Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Sports Leo kama kawaida na Sports Lady Ray Kavishe. Bwana Yanga imetupwa nje ligi ya mabingwa kwa kutolewa kwa kufungwa mabao 2-1 dhidi ya Zesco United. Lakini Lamine Moro hapa namzungumzia alambwa kadi nyekundu katika mchezo huo. Imekaa vipi? Mtwenzetu, naambua kwamba Yanga imeondolewa rasmi katika ligi ya mabingwa Afrika kwa kukubali kufungwa mabao 2-1 dhidi ya Zesco United. Zesco ndio waliokuwa wa kwanza kabisa kupata bao kupitia kwa Jesse Were mnamo dakika ya 25 kabla ya Yanga kusawazisha kwenye dakika ya 31 kupitia kwa Sadney. Mpaka dakika ya 45 za kwanza wanaenda mapumziko, Yanga wana bao moja huku pia Zesco wakiwa na bao moja. Lakini kipindi cha pili kilianza kwa timu zote kufanya mashambulizi kwa zamu, na katika dakika ya 79 Abdulaziz Makame basi alijifunga na kuwapa Zesco bao la pili alilokuwa kwenye harakati ya kuokoa mpira walipokuwa kwenye eneo la hatari. Mpaka dakika 90 zinamalizika, Yanga walikuwa nyuma kwa mabao 2-1 ambayo yamewafanya waondolewe kunako ligi ya mabingwa na sasa watacheza shirikisho Afrika. Pia katika mchezo huo basi Lamine Moro alipewa kadi nyekundu mnamo dakika ya 90 kwa kucheza mchezo ambao sio wa kiungwana. Lakini pia kwa upande wa pili wa Azam Football Club basi wameweza kupigwa bao 1-0 na wenyewe wakiaga mashindano ya shirikisho la soka barani Afrika, na wameondolewa nje kwenye michuano hiyo ya shirikisho barani Afrika kwa kuchabangwa bao 1-0 dhidi ya Triangle, ambapo walipokuwa pia nyumbani kwao waliweza kupigwa bao moja, hivyo wametoka kwa mabao 2-0, huku Yanga wenyewe wakitoka kwa mabao 3-2. Ndo kama hivyo Yanga wanarejea nyumbani, Azam wanarejea nyumbani, basi ligi iendelee, michuano mingine SportPesa na kadhalika vitakapokuja mapinduzi na vyote basi viendelee. Tukutane mwakani tena katika msimu unaokuja. Hatujui atakayeshiriki ni nani ambaye atakuwa kinara wa ligi kuu Tanzania bara. Hatujui ni Simba, Yanga, Azam ama ni Kagera ama ni timu gani inaweza kuwa kinara na kuweza kushiriki ligi kuu ya mabingwa barani Afrika. Tanzania kwa sasa tumeaga mashindano rasmi, wawakilishi wameshakwisha kutolewa. Alianza KMC na Simba, sasa ni Yanga na Azam. Kila la heri. Basi tunaamini kwamba michuano mingine itaendelea na mambo mengine yataendelea. Hii hapa ni Sports Leo na Sports Lady Ray Kavishe Kusitu. Usisahau kusubscribe. Chini ya video hii kuna button nyekundu imeandikwa subscribe. Bonyeza mara moja na baada ya hapo itakujia kengele. Basi bonyeze na yenyewe ili kuturn on your notification na utakuwa unapata habari tu kwamba tumekuwekea wewe hapo habari. Nikutakie tu wakati ulio mwema. Bye bye.